Dalili ya sita, kuwa unapigana vita ya kiroho bila wewe kujua, hisia ya kukata tamaa na kujishusha thamani yako. Hisia ya kukata tamaa na kujishusha thamani yako. Watu wengi wamejikuta ni wa kujishusha thamani na kujikatia tamaa baada ya kuona mambo hayaendi sawasawa na vile ambavyo wanapanga. Kwa hiyo unapoona dalili kama hii, unajikatia tamaa, unakuwa na hisia za kukata tamaa kabisa, hauhisi kuendelea mbele, umeacha kazi ambayo ulikuwa unafanya, umeacha huduma ambayo ulikuwa unaifanya, aidha umeacha kabisa masomo, au umesitisha mwaka wako wa masomo na bila sababu yako ya msingi kabisa. Watu mwingine ulikuwa umefika kabisa level ya juu ya chuo kikuu, lakini umejikuta unakuwa na ile hali ya kukata tamaa, unatamani kabisa uache masomo, uache kabisa kuendelea na masomo. Nikwambie, unapoona dalili kama hii ambayo inakuja hisia ya kukata tamaa na kujishusha thamani yako, ujue wewe unapigana vita ya kiroho bila kujua. Dalili hii ni dalili kabisa ya mwisho kuwa unapigana vita ya kiroho bila wewe kujua. Unajikuta umejishusha thamani kabisa, unajikuta unajiona wewe kabisa tena haufai tena, unajiona kabisa wewe sio mtu wa thamani, au unaona kwamba hakuna ambacho kinabadilika kwenye maisha yako kabisa. Kwa hali hiyo imepelekea wewe kukata tamaa kabisa, umejikuta na hisia za kujikatia tamaa moja kwa moja, umekuwa kabisa hauna nguvu ya kuendelea mbele. Wakati mwingine unahisi kwamba labda mimi Mungu hanisikii. Nikwambie kwamba hiyo ni vita ya kiakili ambayo shetani anakupiga. Na kati ya vita ambayo shetani ametumia kuwapiga watu wengi na kuwaacha kuwavusha kwenda level nyingine ni hii dalili ya vita ya kiakili. Kunapoona hisia zako ni hisia za kukata tamaa na kujishusha thamani yako, ujue shetani anapiga vita ya kiakili. Katika Wakorinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema tunaomba, tunabomoa ngome za mawazo. Kwa hiyo lazima tuende kubomoa ngome za mawazo. Tunaomba na kubomoa ngome za mawazo. Kumbe kuna ngome ambazo ni za mawazo ambazo shetani huwa anaweka kama utando juu ya maisha ya watu, ili kila wanapokuwa wakiwaza kwa habari ya maisha yao wanajiona kwamba ni watu ambao hawawezi kwenda mbele, wanajiona ni watu ambao hawawezi kufanya vitu vikubwa, wanajiona ni watu ambao hawawezi kubadili future zao. Moja kwa moja anasema kwamba tunabomoa ngome za mawazo. Kumbe kila ngome ya mawazo ambayo shetani amefanya kama utando kwenye maisha yako yataenda kubomoka kwa jina la Yesu Kristo. Na kama unaamini sema amina, andika amina. Kama unaamini andika amina. Nasema kwamba kila ngome za mawazo ambazo zinaharibu maisha yako zinaenda kubomoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ngome hizo zikakuachilie sasa, kuanzia leo ngome hizo zikakuachilie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo adui anachokileta kwako ni mawazo yako, anachukua mawazo yako, anakuletea hisia mbaya, anakuletea na kuzishika hisia zako ya kwamba wewe haufai. Nikwambie wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mtu ambaye unafaa zaidi, wewe ni mtu ambaye unaweza kuendelea mbele zaidi. Usikatishwe tamaa na hali ambayo unaiona leo, bali jua kwamba kesho yako au bora yako inakuja na iko mbele yako. Usishushwe moyo wala usikate tamaa. Unahisi kukata tamaa, unahisi kushushwa moyo, wewe mwite Yesu. Mwambie Yesu, leo niko mahali hapa Bwana, nahitaji msaada wako. Naye Mungu atakuhudumia sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo ufanye nini sasa ukigundua uko kwenye vita ya kiroho? Ufanye kitu gani unapogundua kwamba sasa upo kwenye vita ya kiroho? Najua ulikuwa hujui kama unapigana vita ya kiroho. Je, ufanye nini ukigundua uko kwenye vita ya kiroho? Hizi ni vitu sita ambavyo vitu vitano muhimu ambavyo eza vinaweza kuwa sita ambavyo unaweza kuvifanya baada ya kugundua sasa nipo kwenye vita ya kiroho. Na baada ya kugundua vitu kwamba nipo kwenye vita ya kiroho, nifanye vitu gani? Nimekuletea vitu ambavyo utavifanya Baada ya kugundua upo kwenye vita ya kiroho. Kwa hiyo usikose kabisa kwenye somo ambalo linafuata ya kwamba sasa nimegundua nipo kwenye vita ya kiroho, nifanye nini baada ya kugundua nipo kwenye vita ya kiroho? Mungu akubariki sana. Mimi ni ndugu yako ndani ya Kristo Yesu. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe. Tukutane kwenye somo linalofuata, nifanye nini baada ya kugundua nipo kwenye vita ya kiroho. Mungu akubariki sana. Amen.